Mhashamu Baba Askofu Bernardin Mfumbusa, askofu wa Jimbo la Kondoa na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Katoliki Ruaha. Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa na mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu Katoliki Ruaha na mlezi wa chuo chetu. Waheshimiwa manaibu na makamu wakuu wa Chuo cha Katoliki Ruaha, Sister Profesa Lekule, Profesa Kasilo, waheshimiwa mapadri, watawa na viongozi mbalimbali wa dini mlioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa baraza na seneti ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, Dr. Mtitu ambaye anawakilisha vile vile Wizara ya Elimu, waheshimiwa wakuu na wawakilishi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu na serikali za binafsi, Profesa Tibategeza kutoka Iringa University, Profesa Sauli Mpeshe kutoka Iringa University na Dr. Chacha kutoka Mkwawa University College. Waheshimiwa viongozi wa serikali ya mkoa wa Iringa kwa ngazi mbalimbali, wakuu wa vitivo, kurugenzi na idara mbalimbali, wahadhiri na wafanyakazi wote wa RUCU, wapendwa wahitimu wetu pamoja na wanafunzi wote wa RUCU, ndugu wazazi, walezi na wageni wote mlioalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya ya RUCU napenda kuwakaribisha wote katika mahafali haya ya 17 ya chuo chetu. Kipekee naomba kukukaribisha sana Baba Askofu Vincent Mwagala, ambaye si tu kwamba unafika hapa kwetu RUCU kwa mara ya kwanza ukiwa askofu, bali ukiwa mgeni rasmi wa tukio hili muhimu, ukimwakilisha mkuu wetu wa chuo. Tunasema karibu sana wewe pamoja na wageni wote waalikwa, muungane nasi katika kumshukuru Mungu kwa baraka ya tukio hili la mahafali ya 17 ya chuo chetu, ambapo jumla ya wahitimu 1426 watatunukiwa shahada zao mbalimbali, kati yao wa kiume wakiwa 654 sawa na asilimia 46 na wa kike wakiwa 772 sawa na asilimia 54. Uwiano huu unatoa taswira njema kwa mwamko wa wanawake katika kuitafuta elimu na hasa elimu ya juu. Hongera sana akina mama, tujipigie makofi. Na kina baba mwasindikize kwa vigelegele. Basi Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha hivi karibuni, ambayo hakika hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa ni kuendelea kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa katika fani mbalimbali. Kwa mfano, katika mwaka wa masomo uliopita, yani 2023-2024, idadi ya wanafunzi wote katika chuo chetu ilikuwa 5480, lakini kufikia mwaka huu wa masomo 24-25 idadi ya wanafunzi imefikia 6200 ukiondoa hawa wanaohitimu siku ya leo. Katika hili napenda kuwashukuru sana wanafunzi, wazazi na walezi ambao wameendelea kukiamini chuo chetu. Nasi tunawaahidi kuendelea kutoa elimu bora pamoja na huduma zingine ili malengo yetu sote yapate kutimia. Pili, katika kuendeleza kukidhi matakwa ya wadau wa elimu, chuo chetu kimeendelea kuongeza idadi ya programu kadiri ya mahitaji ya soko. Kwa mfano, katika mwaka huu wa masomo pekee, chuo kimeanza kutoa stashahada za utabibu, clinical medicine, pamoja na uuguzi na ukunga, yani nursing and midwifery. Uanzishwaji wa programu hizo mpya umeenda sambamba na mapitio ya mitaala mingine yote itolewayo hapa chuoni, ambapo zoezi hilo limekamilika. Tatu, tumeendelea kuboresha miundombinu yetu ili kujenga mazingira mazuri ya ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu na wanafunzi. Hii ni pamoja na kukamilisha kwa kiasi kikubwa ujenzi wa jengo letu la Science Park ambalo ndani yake kuna hospitali, maabara, madarasa, likiwemo darasa la elimu mtandao, ofisi za walimu pamoja na kumbi za mihadhara. Hospitali yetu itakapokamilika itatoa huduma si kwa jumuiya ya RUCU tu, bali hata kwa jamii inayotuzunguka kama sehemu ya huduma kwa jamii ya ndani na nje ya Iringa. Maboresho ya miundombinu yetu yamehusisha pia uwekaji wa viti vya kisasa madarasani, fixed chairs, na hivyo kuondoa adha iliyokuwa inalalamikiwa na wanafunzi kwa muda mrefu ya kubeba viti kutoka darasa moja kwenda jingine. Maktaba yetu nayo imeboreshwa kwa kuongezewa idara ya maktaba ya kidijitali, digital library, ambayo tayari inatumiwa na walimu na wanafunzi kujisomea na ina kompyuta 100. Maabara hii pia hutumiwa na serikali kupitia Wizara ya Utumishi kwa ajili ya usaili wa waombaji wa ajira serikalini. Tumeweza pia kuongeza miundombinu ya malazi hostels kwa kujenga hosteli mpya ya wasichana yenye uwezo wa kuchukua wasichana 144. Mnaiona upande wangu wa kushoto imeshakamilika, jengo la kisasa kabisa. Ikiwa ni pamoja na kuanza kwa ujenzi wa hosteli mpya ya masista, kazi ambayo inaendelea na tunatarajia ikamilike kabla ya mwezi Aprili mwaka 2025. Ujenzi wa kanisa la chuo nao umekamilika na sasa limeanza kutumika. Maboresho mengine yamehusisha ukarabati wa majengo yote ya chuo kama ambavyo wengi mmejionea. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, pamoja na maboresho hayo ya miundombinu, chuo chetu kimeendelea kupanua wigo wa mashirikiano ya kimkakati na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi yetu, vikiwemo vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, hivi karibuni tumepeleka walimu watatu na wanafunzi wa PhD watano katika chuo kikuu cha Palermo, Italy. Walimu watatu walienda kwa muda wa wiki mbili na wanafunzi hao wa PhD huko watakaa kwa muhula mmoja wakipata uzoefu wa jinsi ya kufanya tafiti zenye tija. Vile vile katika kudumisha mahusiano ya kimataifa tumefanikiwa kupeleka walimu wawili katika chuo kikuu rafiki cha Marburg, Ujerumani, ambao nao watakaa huko kwa muhula mmoja. Chuo pia kilipata mwaliko wa kushiriki katika kongamano la kimataifa la Kiswahili lililofanyika jijini Havana nchini Cuba kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 15 Novemba mwaka huu, ambapo wawakilishi wawili kutoka RUCU walishiriki. Lengo la mashirikiano haya ni kukifungua chuo chetu katika anga za kimataifa, lakini pia kuitikia wito wa serikali kupitia Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kuvitaka vyuo vyote kufanya jitihada za kujimataifisha. Katika jitihada hizo, hivi karibuni tulitembelewa na balozi wa Italia nchini Tanzania ambaye alikaa nasi kwa muda wa siku tatu kuanzia tarehe 28 hadi 30 Novemba 2024. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, kwa kuzingatia nguzo tatu za majukumu ya chuo kikuu, yaani kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii, chuo kimeendelea kuajiri walimu wenye sifa za kusimamia majukumu hayo. Hili linaenda sambamba na kuwapa nafasi wahadhiri wetu kujiendeleza kimasomo na hata kuwapatia ufadhili pale nafasi inaporuhusu, hasa kwa wale wanaojiendeleza katika programu zinazotolewa hapa chuoni. Katika mwaka huu wa fedha tumetenga pesa kidogo kwa ajili ya kusaidia tafiti ndogo ndogo zitakazofanywa na wahadhiri wetu kama ilivyoagizwa na baraza la chuo. Katika kuinua ari ya kufanya tafiti kwa wanataaluma, management kuanzia mwaka huu wa masomo imeanza kutoa motisha ya kifedha kwa tafiti bora ambayo mada yake huongelewa katika kongamano la kitaaluma convocation. Kwa mwaka wa masomo 2024/25, baada ya kamati husika kuzishindanisha tafiti nne zilizowasilishwa, mwanataaluma Dr. Albert Gabriel Ndekwa ameibuka kidedea na mada yake ya Business Owners Market Capability and Mobile Marketing Adoption Experiences from Tanzania iliyochapishwa na Springer Nature Switzerland mwaka 2023. Mada hiyo iliwasilishwa katika kongamano la kitaaluma lililofanyika jana tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ningemwomba Dr. Ndekwa aje hapa mumuone ambaye ameshinda. Mshindi, njoo hapa mbele wakuone. Huyu ndio Dr. Ndekwa, mpigieni makofi kwa sababu ndio mwanzo na watafiti wengine tutaanza, tutaendelea. Hongera sana Dr. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, kwa namna pekee kabisa niombe kutoa shukrani kwa serikali kuu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia alituchangia kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa jengo letu la Science Park ambalo ujenzi wake umefikia 94%, lakini pia kwa kuendelea kuongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Pia napenda kutoa shukrani kwa serikali ya mkoa wa Iringa Kwa ujumla wake kupitia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa jinsi ambavyo amekuwa bega kwa bega na sisi katika ufanisi wa yote tunayojivunia leo. Usalama wetu na mali zetu ni matokeo ya kazi nzuri inayofanywa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba, wakuu wa wilaya, madiwani pamoja na wakurugenzi wote. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, naomba pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya wanataaluma na wafanyakazi wote wa RUCU kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kutekeleza malengo ya chuo, yaani kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa jamii. Hawa wanaohitimu leo ni matunda ya uwajibikaji wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake, wakiwemo na wanafunzi wenyewe. Niombe tuendelee na moyo huo wa ushirikiano ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo yetu. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba tena niwakumbushe wanajumuiya wote wa RUCU, wahitimu pamoja na wageni wote waalikwa, kwa mwaka huu chuo chetu kimeanza maandalizi ya kuelekea maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa chuo mwaka 2005, lakini kipekee sana miaka 10 tangu kilipopata hadhi ya kuwa chuo kikuu kinachojitegemea. Tunatarajia kuwa na sherehe ya kilele cha maadhimisho hayo mwaka kesho 2025 kwa tarehe itakayotangazwa hapo baadaye. Kumbe nawakaribisha wote tushiriki katika maandalizi hayo na hata katika kilele cha maadhimisho yenyewe. Mwisho kabisa, nakushukuru tena Mhashamu Baba Askofu kwa kukubali kuja kushirikiana pamoja nasi na kwa namna ya pekee kuwatunuku wahitimu wetu shahada zao. Hakika tumefarijika sana. Na washukuru wageni waalikwa na nyote mlioshiriki katika mahafali ya 17 ya chuo chetu. Mungu awabariki nyote na kuwafikisha salama mnaporudi nyumbani na katika majukumu yenu. Mhashamu Baba Askofu, mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, namkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, Mhashamu Askofu Bernard Mfumbusa atoe hotuba yake na kisha kumkaribisha mgeni rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.